Na ninajua waziri anakuja hapa wa afya, naibu waziri wa afya Mollel, naongea maneno haya akiwa amechelewa, lakini nafikiri vyombo vya habari ataona. Tunaomba serikali wazingatie ama waongeze vipimo kwa ajili ya diagnosis. Magoma alianza kuumwa tumbo, nafikiri baada ya miaka miwili ama mitatu alikuwa analalamika, ukienda naye kwenye operation za chama anasema tumbo, tumbo, tumbo. Akawa anatibiwa amoeba, baadaye inakuja kuwa diagnosis ana kansa.
Kakaangu Lema wakati nakuja nilisikia akiwa anaongea na alielezea na ametoa ushauri mzuri sana sisi kwenye sekta ya afya, na ushauri huo tunauchukua. Na niwaambie, miaka minne, elfu mbili, miaka minne iliyopita, mitatu iliyopita, ilitokea kwamba kila watu wanaofika Ocean Road 80% wanafika kensa ikiwa stage ya mwisho ambayo haitibiki. Na tulipokwenda na kamati ya bunge, ukiangalia data zote iligundulika kila mtu anayekuja Ocean Road anafika amechelewa sana, kansa imechelewa sana, na wengi wamekwenda kwenye madawa mengine haya ya kienyeji ambayo wakati mwingine mengine yanaongeza tatizo. Wamekwenda wakifika Ocean Road wengi 10% tu ndio waliokuwa wanafika pakiwa 20% wanafika ikiwa kensa iko stage ya kwanza, hasa hasa ya pili, na wengi wakawa maisha, lakini ikiwa kensa imefika stage ya mwisho. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akatuita Ikulu na akasema hii ni hatari sana, njoo tuje na solutions za kuhakikisha hili jambo halitokei tena. Hajafanya hivyo, maana yake ndio maana uliona ziliwekezwa fedha trilioni 6.7 kwenye sekta ya afya, lakini zikawekezwa kwenye eneo hili la kensa. Na kilichofanyika baada ya hapo, tumeanza kuona, tumekwenda na kamati ya bunge ya mwezi wa kumi mwaka jana, tumekuta sasa hivi 75% ya Watanzania wanakwenda Ocean Road ikiwa kensa iko stage za mwanzo na inaweza kutibika. Maana yake sasa inagundulika mapema kule chini, na ndio maana mmeona kwa yale maelekezo ya rais, tuna madaktari tunaita madaktari wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanazunguka mawilaya yote. Mojawapo ya eneo wanalolisisitiza tukienda chini ni kuanza kutambua haya magonjwa mapema ili watu wapelekwe kule, lakini kujenga uwezo chini, kwa sababu kama ambavyo nimesikia baadhi ya viongozi wakisema, wakati mwingine kiongozi anakuwa anaumwa, anakwenda zahanati, ndio senta ya kwanza, wanafikiri ni vidonda vya tumbo, lakini wakati mwingi ni vidonda vya tumbo vinabadilika ghafla, zinageuka kuwa kensa. Kwa hiyo anakuwa anatibiwa, anafika wakati amechelewa. Na niwaambie habari njema, baada ya rais wenu kujua hili tatizo, aliwekeza resources kubwa sana kwenye eneo hili la kensa. Na leo nataka kuwaambia hapa Tanzania, na mashine imewashwa ina miezi 4 sasa, tuna uwezo wa kugundua kensa ambayo itatokea miaka 10 ijayo, inagundulika leo. Maana yake tutaweza kutibika mapema. Hicho ndicho ambacho naweza kuambia. Tuna uwezo wa kugundua kensa leo. Kakaangu, mkiongozi wangu pia na wewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kakaangu Lema, nataka kuwaambia, kuanza kuhamasisha kwa nyie. Leo mkipima mapema, ikigundulika ndani ya Tanzania unatibika. Na mimi nataka niwahakikishie mpaka ifike mwisho wa mwaka huu, kwa maelekezo ya rais na strategy ambazo rais ametoa resources kwa ajili ya kufanya, tunatamani tufikie 95% ya watu wawe wanagundulika mapema na iwezekene kutibiwa mapema. Mashine hiyo iliyoletwa, ukienda Mheshimiwa Tundu Lissu, ni kama ni mashine ambayo kwa Afrika ni tuko nchi nne tu sasa tunayo hiyo mashine. Ndio maana unaona wamekuja Rwanda, wamekuja Komoro, wamekuja Zambia, wamekuja wapi sasa wanaleta watu wao kuja kutibiwa Tanzania, kwa sababu mashine hiyo iko moja tu kwa maana hii ukanda wetu, lakini kwa Afrika ni ya nne kwa Afrika. Kwa hiyo kwa kweli ushauri ambao umeutoa hapa tunaenda kuufanyia kazi. Lakini niseme tu mengine, tunapata shida sasa hivi sana, naombeni hayo maelekezo yote tunayotoa kuhusu ulaji, namna ya kula, Kufanya mazoezi na mengine, hayo ni muhimu sana na kuangalia afya yako. Lakini niwaambie, kwa miaka mitatu iliyopita ilikuwa ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, ilikuwa ukija pale Muhimbili tunakufungua vuvu lote, unafunguliwa hiki kichwa chote, alafu ndio tufike chini kwenda kuweza kutoa uvimbe wa kensa chini ya sakafu ya ubongo. Lakini nataka kuwaambia leo, na nimesema nitumie hii fursa kueleza hayo ili Watanzania wajue, ili wengi waweze kuja na wengi tuweze kuokoa maisha yao. Niwaambie leo, ukipata huo uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, maana yake ilikuwa unafunguliwa ubongo. Nataka kuambia rais wetu, mashine zimenunuliwa, imekuja sasa hivi. Ukiwa na uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, tunaingia tu hapa kwenye pua, tunaingia alafu inapasuliwa bila kuhitaji kufungua kichwa. Na tiba hiyo inapatikana India peke yake mpaka sasa, na inakupatikana hapa Tanzania. Lakini ilikuwa ukipata shida ya moyo, ilikuwa unafunguliwa hiki kifua chote. Lakini teknolojia iliyopo sasa, na leo shemeji yangu, siku ya Jumatatu, katibu wangu huyu hapa, tutapitia kwa Lema au kakaangu Golugwa, tutakuletea milioni 4 kama kuna mambo madogo kuhusu watoto uweze kumalizana nayo. Uweze kumalizana nayo. Lakini shemeji yangu tutakuja kujadili. Nina programu yangu ya kusomesha watoto bure. Kama utaifurahia shule ambayo tunapeleka watoto, na kama watoto watakubali, tuwapeleke hiyo shule ambayo tunawapeleka hawa ambao tunawasaidia, ili tupate kutoka kizazi cha huyu mwanaume, tupate wanaume na wasichana strong kama huyu, kwa sababu hatutaki tupoteze watu strong kama hawa. Hatutaki tupoteze watu kama hawa. Kwa hiyo shemeji yangu usiogope, Yesu yuko ndio mume wako, lakini yuko kababa mzee wangu Tundu Lissu, wako viongozi wa Chama cha Demokrasia na Chadema, lakini au nimesahau? Nimesahau? Haki ya Mungu sirudii tena. Sirudii tena, sirudii tena. Nimesahau, yani nimesahau, sirudii tena. Nimedelete document kabisa, yani sio akili kabisa. Una delete document moja kwa moja. Lakini shemeji yangu tupo, wako viongozi. Lakini rais wako ni mwanamama. Ametuelekeza mambo mahususi sana mawaziri. Mkiniona nasimama hapa nafanya mambo, sio mimi nafanya. Ni aliyeko nyuma yangu anayetupa confidence hii yote ya kusimama. Nikikwambia tutakifanya, nasema kwa kiburi kwa sababu najua Dr. Samia Suluhu yuko hapa, yuko nyuma, na nikimwambia ananibeba na tunashirikiana pamoja nawe. Kwa hiyo nikuhakikishie una hao wote. CCM inakulinda, Chadema inakulinda, uko salama kabisa, tumeshikamana kama Watanzania. Uko salama kabisa, tunakulinda. Lakini unajua shemeji wako Lema anavyokupenda, anajali sana, saa zote ananipigia. Tulidiskasi sana na Lema akiniambia tumwambie tusimwambie. Nikamwambia tusimwambie kwanza, angalau apate hata raha kidogo. Akaniambia basi nikienda nitamwachia maneno ya Biblia. Nikienda nitamwachia maneno ya Biblia. Kuna nyimbo namtengeneza. Akaenda kucollect, ananiambia nachukua flash nikacollect nyimbo. Uliniaga, nimekuja kusikia hapa kumbe ulipeleka zile nyimbo ulizokuwa unaniambia. Umepeleka zile nyimbo. Kwa hiyo kakaangu Golugwa, tunakupenda sana. Ni mwanadiplomasia mzuri sana, na nataka nikuambie Chadema wamepata jembe, na ni mwanadiplomasia mzuri sana, ni kaka mwenye akili nyingi sana, lakini huyu kaka ataokoa maisha ya watu wengi sana. Ataokoa maisha ya watu wengi sana. Ni kiunganishi kizuri sana. Ndugu zangu, nawapenda sana, Mungu anawapenda sana, lakini nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kuungana na sisi. Asante sana mkuu wa wilaya Babati, na nikuombe shemeji yangu, huyo mama aliyeko hapo ni mkuu wa wilaya wa Babati. Chochote kikitokea, we nenda kwake. Mimi najua ni jembe la Dr. Samia, itafika kwetu mara moja na mambo yatafanyika. Asante sana na Mungu awabariki, nawapenda sana.
Ninafurahi. Ninajisikia fahari kwamba ile misingi tuliyokupa basi unaendelea vizuri kabisa. Wasikuharibu baba, wasikuharibu tena. Na naibu waziri, kwa kweli ulikuwa unaelezea hapo utafikiri unatoa majibu bungeni kutoka swali la mheshimiwa mbunge wa Arusha Lema. Umeelezea vizuri sana. Nilikusikia siku moja ukielezea kuhusu gene edit Nikasema Dr. Mollel hili ndio eneo lake. Dr. Mollel watu wanaweza wakamchukulia poa, lakini huyu jamani kichwa kichwa fulani kimetulia vizuri, hasa kwenye eneo la afya. Kwa hiyo asante kwa kutuelezea haya, na naomba nile echo kwa nguvu kwamba ni vyema kwenda kucheki afya kama ambavyo mtaalam daktari ametuelezea, ni vyema kwenda kucheki afya. Mungu akubariki sana daktari, asante, umetupa neno la faraja. Na waombolezaji wote naomba tupokee faraja hiyo kwa kusema amen.
Pause. Dr. Mollel, ili nachomekea tu aliusi, wakati unasema kuna kipimo mmeleta cha ampasui kichwa, ni kinafanya straight kupitia puani, kinatoa ule uvimbe. Sharifa mchokozi sana akaniambia, Mheshimiwa Lema, haya mambo unafanyia hapa wewe, hao waishakoseaga, baada ya kupasua tumbo akakata mguu. Nimesema nikutanie tu mheshimiwa, lakini mnaendelea vizuri sana na mnaupiga mwingi. Nilisema nikutanie tu hilo.